Kwamba Yanga ataendelea kudondosha pointi, Simba ataendelea kudondosha pointi, even Azam ataendelea kudondosha nini? Kudondosha pointi, kwa sababu ligi ni bado, kila mtu anapambana. Simba tumecheza leo na Pamba iliyokuwa bora. Pamba mpaka sasa hivi iko nafasi ya tano bora, ana pointi 28. Kwa hiyo tunakutana naye alikuwa na 27 na mechi alizocheza kacheza mechi chache na vile vile amecheza mechi 14, ya leo hii ni ya 15. Kwa ana alama 28, anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tano. Kwa hiyo uwezo ukamwandareti Pamba kwamba Simba amedondosha pointi ukasema basi ndo tayari Simba amefanyia amepotea. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia tumevuka kizingiti sawa cha mechi ya nini, mechi ya away ambayo tumetoa sare na nani na Pamba. Kwa hiyo kudondosha kwa pointi sio kwamba tayari Simba amepoteza nini uelekeo. Yaani kikubwa watu kuendelea kupambana, wachezaji leo wamepambana, viongozi wamepambana kwenda kuipambania nini, kuipambania timu na hatimaye tumepata pointi moja. Ilikuwa ni bahati mbaya tu katika kudondosha nini pointi, lakini kikubwa lawama nyingi sawa, tutamdondoshea golikipa wetu kutokana na aina ya goli aliyofanya nini, aliyofungwa. Umeona goli aliyofungwa, amefungwa goli rahisi sawa, faulu imepatikana nje ya yadi 30, umeelewa bwana? Shuti linapigwa, wewe tayari ushapanga ukuta wako, kaa katika position sahihi, lakini yeye alikuwa amefanya nini? Amesogea akiamini ule mpira ni mbali, kwa hiyo mpigaji aweze akapiga mpira uliokuwa na kasi ya namna ile. Kwa hiyo yeye akawa amesogea mbele nje ya sita, matokeo yake akawa amesimama vile vile flat. Sasa ukishasimama flat goalkeeper huwa mara nyingi katika kuruka, sawa, uwezi ukaenda distance kubwa kuelekea nini, kuelekea juu. Ndicho kilichosababisha ule mpira ukawa umefanya nini, umemshinda. Lakini kama angekuwa yuko nyuma, ina maana ule mpira alikuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kulift. Kwa hiyo kikubwa, all in all, tumepata sare, ni kumshukuru Mungu. Hakuna majeruhi aliyofanya nini aliyopatikana, ingawa Lucien Diruku ametoka, lakini anaonekana kama ana minor injury. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu tu tumepata pointi moja.
Jibii alisikika Francis Baraza, kocha wa Pamba Jiji, anawaambia wachezaji wake fika fika. Ni kama ile kauli mliyosema Simba ndio anacheza ligi halisi imeonekana leo, viatu vimetembea kwelikweli.
Simba mechi zake zote za ligi ni do or die, na game zote zinakuwa na game intensity, na ndio maana umeona uhalisia leo. Baraza alikuwa anawahimiza wachezaji wake wafike, na ukitaka kucheza na timu kubwa kama Simba lazima uweze kufika. Timu yoyote kubwa ukikutana nayo lazima ufike, kwa sababu wachezaji wetu ni wakubwa, wanajua kabisa kwamba hapa kuna uhatari wa nini, wa kuwa na injury, kwa sababu tayari tuna vipolo zaidi ya vitatu au vinne. Kwa hiyo mechi zetu tunacheza back to back. Kwa hiyo ndio maana Baraza akawaambia wafike, kwa sababu anajua wachezaji wa Simba especially hao wachezaji wa nini wa nje huwa mara nyingi hawapendi kugongwa. Kwa hiyo ndio maana akawa anawaambia wachezaji wake wa nini wafike. Lakini kikubwa marefari wetu sisi tunaopeleka wapi mpira wetu? Penalty ya wazi kabisa ya Elia Mpanzu. Umeona alipokuwa anawapekecha, amebanwa kati kati ya wachezaji watatu, wachezaji wa Pamba wote wamefanya ubishi toka kwa nani? Kwa Elia Mpanzu, wachezaji wanne. Lakini mwisho wa siku refari amefanya nini? Amepeta, lakini ile ilikuwa clear penalty kabisa ambayo inaweza Simba kufanya nini? Kuipata na kubadilisha nini matokeo.
Alama alizoangusha leo Simba Sports Club zina determine ugumu wa ratiba na mechi zinazoingia mbele ukilinganisha na msimamo wa ligi.
Sisi huwa mara nyingi sio waumini wa kulalamikia nini? Kulalamikia ratiba. Ratiba ni ile ile tu, masaa 72 unaenda kuelekea kwenye kucheza mechi nini? Mechi husika. Hao wenzetu upande wa pili ndo analalamikia nini ratiba. Ndio maana tukawaambia jana, msilalamikie ratiba, wote tunacheza hivyo hivyo, kwa sababu Simba naye kesho kutwa anacheza nini? Anacheza tena, anapumzika siku mbili, siku ya tatu anaenda kucheza katika nini? Katika kiwanja cha Meja Isamuhyo na nani na TRA. Kwa hiyo kikubwa ni watu kupambana na kuiombea timu nini? Timu dua ili wachezaji wetu waweze kupambania nini? Kuipambania klabu. Lakini swala la ratiba, sisi Simba sio waumini wa kulalamikia ratiba. Ratiba imepangwa na bodi ya ligi na sisi tunaheshimu ratiba kwa sababu tuko nje ya nini? Nje ya muda, kwa sababu Simba tuna vipolo, umeelewa bwana, ambao vilivyosababishwa na mashindano ya nini ya AFCON pamoja na vile vile mashindano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo sisi hatulalamiki ratiba, sisi ratiba iliyopangwa ndio tunaifuata na tumeibariki bodi ya ligi katika ratiba waliofanya nini waliotupangia.
Kikosi cha Simba kukosa namba 9 pase inatia ugumu wa upatikanaji wa magoli.
Hilo liko wazi, liko wazi. Leo kama tungekuwa na namba 9 pase, mfano mwalimu angekuwepo pale au Jonathan Sowah, umeelewa bwana, lazima matokeo tungepata nini? Tungepata goli, kwa sababu kuna nafasi unaziona kabisa viungo wataendelea kuitwa nini, kuitwa viungo. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, mwalimu leo ndio mechi yake ya mwisho, amemaliza adhabu yake na tayari atajiunga na kikosi katika kwenda kuifanya nini, kuipambania nini, kuipambania timu yetu ya Simba. Kwa hiyo na uhakika kabisa Drogba, sawa, Drogba wa Afrika yupo tayari, umeelewa bwana, ameshamaliza adhabu, atarudi katika nini, katika nafasi yake, kila kitu kinarudi sawa.
Kwenye ligi kuu mbele TRA mnaye, lakini tarehe 5 mwezi wa 4 mna Azam ambaye ameonekana mgumu zaidi. Ukitizama hizo mechi unaona Simba Sports Club wanakwenda kukusanya alama ambazo ni muhimu kwa sasa.
TRA tutaenda kuwaonyesha Yanga kwamba kodi zinalipwaje. Yanga ameshindwa kulipa kodi ndio maana amekamatwa. Lakini sisi ni walipa kodi halisi, tutamuonyesha Yanga kwamba TRA anafungwaje. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na TRA. Hata mwaka jana alipomfunga goli 3 TRA, sisi tulimpiga goli 3 hapa hapa, tukampiga na 3 hapa, 3 kwao. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Yanga asubiri, tutamlipia sawa kisasi. Hili ni alikiswaswa hako. Alimpiga ndugu yetu tarehe 22 Meja Isamuhyo, tutamuonyesha Yanga TRA anapigwa pigwa vipi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na TRA wala Azam, kwa sababu Azam mwenyewe ameikuta Simba tayari ishafanya maboresho, sio Simba ile aliyoifunga sawa awamu ya kwanza. Hii ni Simba ambayo tayari ina maboresho makubwa. Pamba ni timu kubwa, usione Simba leo imepata sare ukajua ni rahisi. Na Yanga anapokutana na Pamba huwa mara nyingi kunakuwa na game fair, ndio yale yale tunayosema mambo ya kuachiana achiana. Lakini Pamba kama atacheza mpira aliocheza leo na Yanga, Pamba Yanga na Azam mwenyewe pale ametoka sare 2-2, sio umeelewa? Simba leo ametoka sare ya 1-1. Yanga pale kama atachezwa mpira, yani Pamba atakaa kwenye uhalisia wake wa mpira aliocheza na Simba, aliocheza na Azam, hajawahi kupoteza mechi pale nyumbani.
Pamba hajawahi kupoteza.
Kwa hiyo mimi nadhani mechi nao vile vile Yanga anaweza akafungwa au akaambulia nini? Akaambulia sare.
Hili linalosema kuna baadhi ya watu wanasema Young Africans anatia mkono mechi za Simba, na ukiasikia nao wa Yanga wanasema nyie mnatia mkono kwenye mechi za Yanga. Kuna namna ina ukweli na uhalisia wowote?
Hapana, tuondokane tu na hizo hisia. Ligi yetu ni ligi namba 5. Kila klabu imejiandaa katika nini? Katika kupambana. Kwa hiyo sio kama ukifungwa au ukisuruhu basi tayari mwenzio anakuletea nini? Anakuletea mkono. Haya ni maneno tu ya kishabiki ya mashabiki wa Simba na nini? Simba na Yanga. Hakuna anayetia mkono mechi ya nini? Mechi ya mwenzie. Kikubwa ni kikosi chako tu kukiandaa na kupambana katika kutafuta nini? Katika kutafuta matokeo. Ukiona umeshindwa kutafuta matokeo, kupata matokeo, maana yake kikosi chako hakijakuwa katika ubora huo wa kutafuta nini? Kutafuta hayo matokeo. Lakini hakuna mtu anayetia mkono mechi za mwenzie. Yaani kwani unataka kuniambia pale Yanga anaongeza wachezaji wangapi kwenye mechi ya leo? Au Simba jana ameongeza wachezaji wangapi kwenye kikosi cha Yanga cha TRA katika kuwazuia Yanga? Wao wameshindwa wenyewe jana kutokana na aina nini? Aina ya kikosi chao kilicho jinsi kilivyofanya nini kilivyokuwepo. Lakini kikubwa kila mtu apambane, kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa kumalizia malizia, mnaumizwa na marefa, mara mmelalamikia marefa kwenye mechi ya dabi, mmelalamikia marefa kwenye mechi ya Dodoma, lakini leo kuna baadhi ya maneno kuhusu marefa kama wanainyima haki yake Simba. Ipo hiyo?
Refa wa leo hawa Pamba wamecheza faulo 20 lakini kadi iliyotoka ni moja. Simba wamecheza faulo 10 lakini kadi iliyotoka ni moja. Kwa hiyo kadi nyingi huwa mara nyingi hatoi kadi. Alafu hata ile penalti ya Elia Mpanzu ile ni clear penalty, hakuna mtu yoyote ambaye ana doubt na hii na ile penalty. Ile ni clear penalty. Haiwezekani wachezaji wanne wote wanamkaba mtu mmoja wanamzuia, na wakati mpira tayari kashafanya nini? Ameshaupitisha, alikuwa anafanya anapenya. Wakaja wakambana wakafanya nini? Wakamwangusha chini. Ile ilikuwa ni clear penalty. Simba tunaonewa sana na marefa. Ingawa wenzetu upande wa pili wanalalamika, lakini sisi tunaonewa na nini? Na marefa. Wewe mwenyewe Zanzibar umeona clear goli la mwalimu, lakini refa amefanya nini? Amekataa.
Nyie ndio mnacheza ligi ya kweli ya NBC, uliwahi kusema hivi.
Sisi ndio tunacheza uhalisia wa ligi. Umeona mpira leo ulipocheza? Yaani ule ndio uhalisia wa ligi, mpira umepigwa. Yaani leo ukichukua ile ukiambiwa peleka mechi tatu bora katika ligi ya Tanzania, unaenda kuichukua mechi ya leo. Mechi ya leo ipo ndani ya tatu bora. Lakini Yanga amecheza mechi 5 tu. Yaani uhalisia wa ligi, Yanga kacheza mechi 5, kacheza na Prison, kacheza na Simba, amecheza na Mbeya City, amecheza na Azam, amecheza jana na TRA. Na katika hizo mechi 5 kashinda mechi. Sisi mechi zote tulizocheza mpaka sasa hivi 13 zote tumecheza katika uhalisia wa ligi. Ni do or die. Na tumeshinda mechi ngapi? Mechi 9, mechi 8. Umeelewa bwana? Tumesuluhu mechi 3, tumefungwa mechi 1. Asante sana.